Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Naringa kamze mpili na Yanga ina watu. Naringa kamze mpili na Yanga ina watu. Azamu ananizamu kamshika chuchuma wetu. Ananizamu kamshika chuchuma. Naringa kamze mpili na Yanga ina watu. Naringa kamze mpili na Yanga ina watu. Azamu ananizamu kamshika chuchu. Oyo oyo oyo. Msimbazi wenzangu bana, tukubaliane na ukweli. Timu yetu bado tunajitafuta, kocha tunaye, wachezaji hatuna. Tujipe muda na tuwe wavumilivu, kila kitu kitawezekana.
Fred Michael Mali ile.
Mali ya mchongo. Kibwa alinyoaga rasta. Oya alikuwaga anazingua hadi akazirudisha, ndio kidogo akaanza kurudi kwenye fomu. Akili ni nywele, unaponyoa nywele umenyoa akili. Kwa hiyo sasa shughuli nyingine.
Kwenye ile posti nikapita pita pale nikakutana na comment yako. Ukasema kama umenyoa basi shughuli yao imeishia hapo.
Awe. Unajua mara nyingi Tanzania vitu vingi vinatokeaga kwa sababu. Yaani kwa sisi ambao tuna macho ya kiVAR, unaweza kuona pale labda ni mganga kaingilia kati. Sasa maamuzi ya mganga sio maamuzi yao. Haiwezekani wote wawe na mawazo sawa kwa siku moja afu kwa wakati mmoja afu staili moja.
Wanyolewe kwa siku moja.
Afu ile kinyozi inaonekana ile sio saluni mwanangu. Saluni gani wananyoa vile?
Sasa unaifikiri nini?
Wewe wale watakuwa wewe saluni gani inanyoa vibaya vile?
Si labda ndo mnyoo wao ambao
Wale wamenyolewa. Yaani wale pale ukiwaangalia vizuri zile picha wamenyoa kwa mkono.
wamenyoa?
Kwa mkono. Mimi nakwambia zile nywele zikawa hata wamenyolewa na mganga.
Acha utani.
Wewe nywele gani? Mwanangu ni kama umenyolewa na kiwembe, yaani wala hamna mashine ambayo inaweza ikanyoa vile.
Mbona mchome kila kitu unaingizaga mambo negative, masuala ya waganga, masuala ya nini? Kwa nini usi maybe wameamua kuchange muonekano wao?
Nisikize nikwambie, unamwona mtu kama Fabrice Ngoma alivyochange muonekano, ukamwangalia kabisa ule ni muonekano wa saluni.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua alivyobadili muonekano ule muonekano wa saluni. Pape Ousmane Sakho aliyokubadilishaga muonekano. Akatia bleach kwa sababu ule muonekano wa saluni.
Na huu hapa.
Sasa wale jamaa wamenyoa hivi chwa. Kama Arnold Schwarzenegger sielewi, kama mtu alichukua kiwembe akafanya hivi kwa akachukua na huku kwa afa akachukua mkasi akakata juu. Yaani ile saluni hamna kinyozi atakayejitangaza aliwanyoa wale jamaa. Amewanyoa vibaya mno.
Tuachane na masuala ya minyoo. Watu wanasema Simba ni last born wa NBC Premier League. Kila ambacho yeye anataka ndicho ambacho huwa kinakuwa. Ameandika barua kwa TFF kuweza kuahirisha kwamba mchezo ambao ulipaswa kuweza kuchezeka uahirishwe kwa sababu kuna mchezo mbele yao. Lakini pia Yanga Afrika wao wamecheza mchezo na hapo kesho wana mchezo na bado watacheza mchezo wao wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii KVR ikoje?
Last born ina maana anadeka.
Last born mtoto wa mwisho lazima dekedeke.
Yaani unajua kwa hivi alichokifanya Simba juu ya hii mechi, kikileta matokeo mabaya huko ASEC Mimosas itakuwa ni hasara moja mbaya sana wameisababisha.
Itakuwa
Ni hasara kwa sababu gani? Tunaongeza kiVAR, tuache kiushabiki. Mchezaji anapocheza, unanielewa vizuri, mwili unakuwa unapasha joto, misuli inakuwa inachangamka. Ushanielewa? Hata anakuwa na match fitness. Yaani mchezaji anapocheza mara kwa mara mara kwa mara ni rahisi hata kuongeza kiwango na sio kuchoka, kuongeza kiwango. Sasa mimi naweza kukupa mfano mdogo. Kuna mechi tulichezaga na wa South Africa wale, tulikaga kama ilikuwa mechi ya robo finali na hisi ile pale.
Orlando Pirates au wapi?
Nani hawa? Wamenitoka jamaa. Walitua kule goli 4, tukaja tukaua goli 3.
Sawa.
Tukatolewa, anaitwa nani huyu? Wale jamaa tulikaa mechi siku 12 hatujacheza.
Hujacheza.
Unaelewa? Walivyoingia uwanjani wachezaji kama wamechoka, tukala chuma 4 kwao. Sasa unavorudi tena unaanza tena kupumzisha tena wachezaji wakati umepata game ya kupasha misuli. Maana Mtibwa ilikuwa ni game ya kupasha misuli, wachezaji wanaenda bado misuli na moto, unawapumzisha tena wachezaji afu unakutana na timu kama ASEC Mimosas, kazi inakuwa ngumu sana.
Misuri. Watu wanahofia endapo watacheza maybe kuna majeraha anaweza akapatikana hapa ikawa ni issue.
Yaani hiyo ni ajali, huwezi kuikwepa. Ajali kazi anza kaenda kucheza kule akapata majeraha na akatoka pia. Sema Simba tumekuwa tuna kauoga uoga fulani ambako kanakuja kutuathiri. Yaani Simba sasa hivi haiungurumi tena.
Simba imepoa, Simba huyo jamaa alisema Simba ujiuji.
Simba ujuji.
Simba unga unga kweli kweli. Yaani da. Kwa sababu gani? Na kilichotupa mashaka makubwa ni Clatous Chota Chama.
Chama mwamba.
Ina maana wale pale walihisi kabisa kwamba hapa kuna fitina ambazo zitaendelea hapa katikati. Huyu mwamba wa muumize au mcheze faulo mbaya. Na akiumia Chama, sasa kuna nani mwingine pale sio?
Kwa mechi imeahirishwa sababu ya Chama. Ah, bwana Mchome.
Mechi imeahirishwa ile ya Simba kwa ajili ya Chama. Sasa angeumia Chama kwenye ile mechi, shughuli si imeishia hapo.
Sasa si hamtaki kumweka Chama ndani, basi mwekeni nje hapo.
Na uwezi kumweka Chama benchi Simba akapata matokeo.
Nyesi mnadai mna kikosi kipana bwana.
Kikosi kipana kuanzia wapi? Juu, chini au pembeni, katikati? Hamna. Yaani Simba sasa hivi ni ya Chama na tulichokifanya fresh, mimi nimeona ni fresh maana maana walichokifanya na TFF kukubali ni kurudisha ladha kwenye ligi yetu.
Kurudisha
Ladha kwenye ligi yetu. Kwa sababu gani?
kivipi?
Ile mechi ya Mtibwa ingechezwa, ina maana Simba asingeweka full kikosi. Na ambao wangeanzishwa ni wachezaji ambao walikuwa hawana uwezo wa kuleta matokeo.
Wale ambao hawapatagi nafasi.
Wala ambao hawapatagi nafasi. Na maana kilichotokea sasa ni nini? Bado Yanga angeendelea kutuacha pointi nyingi na ligi ingepoteza mvuto. Bora atuache pointi nyingi lakini sisi tuwe tuna vipolo.
Sasa ni gap hapa, kuna vipolo chacha.
Bora gepu, sikiza, bora liwepo gepu lakini tuwe na kipolo. Sasa kuliko unakuwa gepu kubwa afu michezo mmelingana, ligi inapoteza mvuto. Mimi nawafungulia kodi. Walichokifanya TFF na Simba wako sahihi, ligi ingekosa mvuto. Sasa wewe leo mzunguko wa pili Yanga shakuacha labda let's say point 10. Mzunguko wa pili unaanza amekuacha point 10. Si ligi haina mvuto tena?
Haina mvuto.
Kwa walichokifanya ni kitu sahihi kwa niaba ya kurudisha ladha kwenye ligi yetu na ligi iwe ina mvuto. Ilikuwa lazima iwe vile kwa sababu Mtibwa angetukamia. Na Simba ukimkamia shughuli imeisha.
Hana cha.
Angetukamia. Ina maana tungebaki tunamtegemea tena Chama, Clatous Chota Chama.
Twende salama. Na mwezi kumuingiza sababu
Na ukimuingiza watu wanadili naye huyo huyo. Bana sikilizeni, injini ndo ile. Wanadili nayo hiyo hiyo. Ulaleki zetu. Shughuli ingekuwa nyingine.
Sasa upande wa pili wale wenyewe wana kikosi gani? Kwa sababu wamecheza mchezo kule Mtibwa, wamecheza mchezo kule Morogoro, wanacheza mchezo hapo kesho na wana mchezo wa klabu bingwa.
Nisikilize, Yanga ana uwezo winga akamweka Augustine Okrah, winga akamweka nani huyo Skudu Makudubela.
Haya, kikosi gani hicho?
Wale watu wale wawili wana uwezo wa kucheza peke yao wakatoa max. Na Skudu, Skudu mbona anajua, anapiga magoli ya kwenye kidoo, jamaa anajua.
Makudubela huyu huyu. Wewe mchome.
Akia Mungu, Skudu ni winga ambaye pale Simba unamfananisha na nani sasa? Wewe niambia pale winga Simba kwa kumfananisha na Skudu.
Hata mwananchi kindakindaki ukimwambia mchezaji gani ambao amepigwa katika dirisha hili kubwa la usajili, wa kwanza atasema Skudu Makudubela.
Amna. Wewe Skudu kipenzi cha, yani unajua sisi ndio tunaendaga kwenye game za Yanga. Skudu ni kipenzi sana cha wananchi. Ukiangalia winga zetu labda Kibu. Lakini Kibu naye takwimu zinamwangusha. Ushaelewa? Skudu ana goli nyingi kuliko Kibu. Hivi unaamini?
Kwa kuna Skudu afu kuna Kibu,
Yani sasa mpira si takwimu.
unaenda na nani?
Skudu
Bwana.
yani sikiza nikwambie.
Kibu ambaye hata akikosekana kwenye kikosi cha timu ya taifa watu wanapiga kelele.
Sasa sinategemea na kikosi chenyewe cha kina nani. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kibu Denis msimu huu ana goli moja.
Goli
Goli moja.
moja kama moja.
Moja na Simba tumecheza mechi 15.
Assist ngapi?
Ana sijaiona assist ya Kibu kwenye takwimu zile. Ana. Ushaelewa vizuri. Ina maana Kibu hayupo kwenye form.
Sasa kama Kibu ana goli moja, anayeongoza ana goli 5 sijui, afu magoli mangapi ya penalti. Sasa huoni kama bado takwimu zinawabeba?
Anaongoza Saido na goli 5 na 4 za penalti. Na tena alizigombania kama hii mechi ya juzi na JKT pale alikuwa anagombania sana penalti. Yaani kwa sasa hivi naweza nikasema Simba hata Benchika tunamvunjia sana heshima yake.
Benchika.
Benchika, yani Benchika kumleta kwenye kikosi kile, hapana, wangemwachia tu kwanza Matola. Matola akawafundisha ile timu, baada ya kuperform ndo akamleta Benchika.
Kikosi cha Simba sio hadhi kunolewa na Benchika.
Yani kile kikosi mwanangu sio hadhi ya Benchika kabisa. Kikosi kinamkimbia JKT, Benchika kocha wa Afrika. Kikosi kinamkimbia JKT, nani huyu Mtibwa? Kikosi kinamkimbia Mtibwa, JKT alikula 5 kwa Yanga.
5.
Sisi pale kwa Jenerali Samunyo tuna henya henya vibaya mno.
Tunaomba mpira uishe. Simba anakaa nyuma ya mstari kwa JKT. Wewe unaona yani unani ni haki yake kweli kufundisha hicho kikosi Benchika?
Sasa si kila game na plan yake.
Amna, yani kikosi ni kibovu, kibovu, kibovu kweli kweli.
Kikosi.
Alafu kinachotuathiri Simba ni kwenye baadhi ya mikataba na wachezaji. Unajua wachezaji kuna wengine wanaingia mikataba wao wanacheza, aina ya uchezaji wake amna. Ni wa kawaida sana. Yaani ni sawa na Mzamiru, ni sawa na Kanuti.
Acha.
Bana wanasajiliwa wachezaji wenye level sawa. Iko hivi, ngoja nikupe hii kodi. Simba tunahitaji tutoke robo finali tuingie nusu finali. Ushanielewa? Nusu finali zinaingia timu nne. Unaelewa? Timu nne nusu finali, si ndio? Ambazo timu tatu zina nafasi ya uhakika katika hizo nne.
Wewe umo kwenyewe na timu
Ngoja sasa nakupa, kuna Al Ahly ana nafasi ya uhakika, kuna Mamelodi ana nafasi ya uhakika, kuna Esperance de Tunis ina nafasi ya uhakika. Ushanielewa? Hizi nafasi moja sasa ndio inagombaniwa na hawa wote Afrika.
Yanga, Simba,
Yanga, Simba, unakuja wanacheza na Yanga, ushanielewa? Unakuja Madiama, yani unakuja wale wa Africa Giant wote wanagombania hiyo nafasi moja tu. Hizi nafasi tatu zina watu. Okay. Unahitaji upande nafasi. Ushanielewa? Utoke nafasi ya 7 uje ya 5. Huwezi kwenda kumsajili mchezaji kama Fred akufikishe pale.
Freddy Michael.
Fred Michael haiwezekani.
Mbona watu wanasema kama na mikimbio fulani hivi.
Nisikilize ndugu yangu, tuache unafiki. Unapohitaji ushike nafasi, utoke nafasi ya 7 uliokuwepo uje nafasi ya 5, basi hakikisha una wachezaji wenye viwango vya nafasi ya pili na ya kwanza. Yaani uwe una mchezaji mwenye hadhi ya kucheza Mamelodi, uwe na mchezaji mwenye hadhi ya kucheza Wydad. Oya, sauti inaingia babu. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji kama hao, una uwezo wa kufika hiyo nafasi. Kwa sababu gani? Utakuwa una mchezaji unayemlipa labda milioni 50, milioni 100. Uangalia leo hii Al Ahly amemleta Antonio Modeste kutoka Dortmund. Hebu acha masiala.
Kutoka Ulaya.
Ulaya anamshusha pale. Alafu eti wewe unataka ukakae nafasi yake. Ni swala haliwezekani. Ili tuweze kutoka hii nafasi ya 7 kuja ya 6 kuja ya 5, kuwapangua wakina Raja Casablanca, akina Wydad Casablanca, kuwatoa pale. Lazima tuchukue wachezaji wenye hadhi yao.
Lete vyuma.
Tulete vyuma vya hela. Lakini wewe unamsajili mchezaji mbovu mwenye ligi yake au timu anaocheza hata nafasi ya 100 Afrika haipo. Ushaelewa? Unampa msemaji, sikiliza, mpambe huyu jamaa.
Hebu mpeleke mjini.
Mpeleke mjini Freddy Michael. Akija bwawa la Mtera linajaa, mgao wa maji unaisha. Ni mchezaji hatari vibaya mno.
Lakini si ndo kazi yake bwana Mchome.
Kusema uongo ndo kazi ya msemaji?
Anasifia mchezaji ndo anakula deni.
Bro, nisikize nikwambie, kuisifia buku ni kubwa kuliko 10,000, ni kujidanganya. Yaani unajitekenya unacheka mwenyewe. Sikiza nikwambie mwanangu, kumsifia Freddy Michael ni bora kuliko Moses Phiri, tunajidanganya wenyewe.
Kwa wametoa chuma, wameleta
Uji uji.
Mchome.
Akia Mungu, kwa tuachane na hizi mbungi, tusajili wachezaji ambao una uwezo wa kumpeleka Al Ahly akaanza, Mamelodi akaanza, Wydad akaanza. Ndio utasema mimi natafuta nafasi ya 5 na 6 Afrika. Lakini ukiangalia hii rekodi ya Simba tunaotamba nayo, sio Simba ya misimu miwili, ni Simba ya misimu minne iliyopita. Hii rekodi ndio inatubeba mpaka kesho.
Ndio hiyo.
Yaani ile misimu minne tulitengeneza nafasi kubwa sana Afrika, na ndio inayotubeba mpaka kesho. Lakini tunavyoendelea hivi tunashuka, utanambia. Watu wanasajili, timu zinafanya vizuri, Simba tunapoteza namba ile.
Mnatembelea historia.
Tutembelea historia ya wachezaji hatuna, tusajili wachezaji wazuri, tunasajili wachezaji ambao wanatia huzuni hata kuwasimulia.
Wewe unahisi hapa kwenye misimu kadhaa ya Simba kwenye usajili mmekuwa mkifeli sana. Wapi unahisi kuna shida?
Yaani unajua kipindi kile tulikuwa tuna viongozi wa korofi, viongozi wakali.
Viongozi ambao wana mawe kwanza.
Yaani kiongozi kwanza anajiwe, alafu kiongozi ana uwezo wa kukuvimbia baridi tu. Unajua sikiza nikwambie kitu. Aliondoka Manara Simba. Manara alikuwa hot cake nchi hii. Watu wakamvimbia.
Semaje?
Babra akamvimbia. Akamwambia ameacha hot cake.
Oya, palikuwa hamna mtu muhimu sana kwenye mpira wa Tanzania kama Manara.
Hata kwenye Simba yenyewe.
Hata kwenye Simba kwa ujumla kama Manara. Lakini watu walikaza sura, wakakaza moyo, wakamtema. Sio kitu kidogo kumwacha mtu kama yule, kipenzi cha mashabiki, kipenzi cha Watanzania.
Inahitaji moyo.
Sio kazi rahisi, inabidi kiongozi uwe na moyo mgumu na ukaze sura na uwe una roho mbaya kweli kweli, ndio unaweza kaamua vile.
Ziba masikio.
Ziba masikio. Lakini sasa tunakuja sisi kwetu. Tangu ule kiongozi wenye roho hizo walizoondoka, baba alivyoondoka na Zakaria Popu, Allah alivyomhitaji, shughuli ikaishia hapo.
Babra. Tuseme kuna pengo ambalo pale kwenye kiti cha Barbara Gonzalez bado ambaye amechukua vile viatu vyake havimfai.
CEO Amani Kajura ni mpole.
Pole.
Mpole, jamaa mstaarabu sana. Alafu ni msomi. Anapeleka mambo kisomi. Unajua kuna nafasi zingine na haihitajiki sana elimu kuamua. Inahitajika power. Yaani kuna nafasi ambayo yuko mtu unaona hii nafasi elimu haifanyi kazi, inahitajika power, mtu mwenye maamuzi.
Hawa.
Ile Simba ikipatikana mtu mwenye maamuzi magumu inarudi. Jina tunalo, inarudi. Mtu mwenye kusema wewe sikutaki unaondoka kesho na unaondoka na analetwa chuma. Inarudi. Sema watu wenye roho ngumu hatuna sasa hivi.
Sasa hivi wamebaki watu ambao binadamu.
Hamna. Wastaarabu sana, wa binadamu sana, ubinadamu mwingi. Ukimwangalia maskini ya Mungu, mzee Mangungu mstaarabu, mpole, mzee wa watu. Ukimwangalia Try Again hana mambo mengi.
Sasa hapa tatizo liko wapi? Ni watu ambao wanafanya scouting, bajeti ambayo imewekwa kwa ajili ya usajili, au ukiangalia labda mtajiri kula anabania mzigo.
Yaani kwa hivi Simba tuna vyanzo vingi sana vya mapato. Sema waliopo pale. Siwezi kuongea vitu vingi kuhusu hilo kwa sababu unajua unagusa kazi za watu.
Salama.
Usalama unakuwa mdogo, lakini mambo ni mengi sana yanayoendelea pale. Vitu ni vingi ndani behind the scene. Hela nyingi zinaingia. Ndio maana unajua kwa hivi hawa wachezaji sometimes wanasusa. Hawana morali wachezaji wa Simba, hawana motivation. Hawashawishiwi. Huwezi kusikia Simba anacheza timu fulani kuna mtu anatoka naika milioni 100, hakuna sasa hivi.
Hamna hivyo vitu.
Hamna bonus, hamna nini, hamna nini, hamna nini, hamna nini. Ushanielewa?
Bonus hizo
Zinapita bonus. Umeona bwana? Kwa hiyo hamna bonus kabisa. Kwa vitu kama hivyo viki happen, timu inapoteza morali.
kwa jicho lako la KVR, ikipigwa kula Barbara Gonzalez arudi katika kiti chake cha enzi, wewe utakuwa upande upi?
Mimi naunga mkono kabisa.
Mapema kabisa ni.
Vibaya mno yule mama akirudi pale Simba inasimama tena.
Simba imeyumba sababu
Yule mama ana misimamo migumu. Yule mama amempiga chini Bernard Morrison. Beni wa moto, mzee wa kushetua shetua.
Kipenzi cha wana Simba.
Yaani Beni alikuwa kila akiingia uwanjani analeta matokeo, akapigwa chini.
Na alikuwa anajua akipigwa chini anaenda upande wa
Wakamwacha na akarudi Yanga. Kwa hiyo tukaze moyo, tuache wachezaji ambao wanahitajika kuachwa, kama wanaenda Yanga waende, kama wanaenda timu zingine.
waende.
Alafu tuchukue muda wa kuandaa kikosi chetu. Tumwambie kabisa na msemaji apunguze mdomo, timu bado ataleta mtafaruku katika mashabiki na uongozi.
Sasa kama timu haifanyi vizuri alafu semaji naye akashuka chini akashindwa kuwapa morali hata mashabiki kwa kile kidogo ambacho kinapatikana kwenye timu. Sasa si timu itakosa kabisa muunganiko, watu wataisusa kabisa.
Yaani panapo ukweli, ukweli usemwe. Yaani ukweli ndio unaweza kuisaidia ile timu. Mimi sikufichi. Video zangu viongozi wanazifuatilia vibaya mno.
Wanaziangalia.
Nakupa mfano, kuna media moja nilifanyaga, ile video ikapandishwa kama dakika 5, 10, 15 ikapigwa simu.
Simu kaita
Oya, shusheni hiyo video, shusheni ya kiongozi huyo.
ya kiongozi au ya nani?
Tena mkubwa, akasema huyo kijana shusheni hiyo video. Tutaacha kufanya interview na nyie. Ah, shusheni haraka.
Shusha video.
Shusha video. Ikagundua kumbe wanaziona.
Kumbe imeangaliwa.
Okay, wanaendelea kupiga misumari.
Au ndio ile wanaenda kuchekea chooni.
Wanasema udogo anafanya ukweli, lakini sema bishawaambia waje tumalizane. Tukae mezani.
Kwani nawadai?
Sasa tukae mezani tuongee nao kifamilia. Kama hawataki sisi tutaendelea kuwabomoa hivyo hivyo.
Mambo ya kifamilia. Tuachane na hilo Mchome. Sasa hivi wananchi, mchezo wa hapo kesho kutwa wanaupa jina Pacome Day. Pacome Day.
Yaani mwanangu, kinachonikosti ni nywele zangu ni nyingi, hiyo moja. Alafu pili, bleach ya Pacome mwanangu ni gharama.
Bleach ya Pacome?
Ni gharama vibaya mno. Unajua ile bleach nimeiulizia mwanangu. Oya mwanangu, bleach ya Pacome shilingi ngapi? Pacome Day ninge na bleach.
Kwa hiyo Mchome unataka kupiga bleach
Nilikuwa nataka nipige bleach mwanangu. Yaani kama ningepata mfadhili. Nikipata mfadhili.
Wananchi wana
Wananchi sikilizeni, yaani kama mkiamua mimi nipake bleach, yani akatokea mfadhili akasema mimi nimeulizia ile nani ile bleach bwana, kwa nywele zangu ameniambia ila ndefu kidogo, ananiambia 60,000.
60,000. Kumbe Pacome mtu.
Pacome mtu akaambia na wewe sikilize, ile bleach kwa nywele zako 60,000 na hizo ni saluni za mtaani.
Sasa tukupake hata chokaa.
Umeelewa? Sasa leo iliniuma vibaya mno. Yaani kama wananchi wangeamua wafanye mambo mimi niweke bleach bwana ingependeza sana. Sure.
Unaweka bridge unaenda na jezi ipi? Mnyama au wananchi?
Yani mimi hii jezi hata waniue siwezi kuivua. Wanangu mimi nanunua jezi kwa hela ambayo naipata kwa shida vibaya mno. Yaani hela mimi nanunua jezi na kaa foleni. Mimi nanuaga jezi siku ya kwanza zinapotoka, kwa hiyo kuna foleni. Nakaa foleni masaa mawili lisali moja na nusu. Naitafuta hii jezi, nimeipata afu niambie ivue. We labda umlete mcha, hata umlete mganga anivue.
Kwenye timu yao wakasema hatutaki sasa wewe Mchome kuweza kuvaa vitu vya nembo yetu Simba kama Simba.
Hamna mtu mwenye timu yake, ile timu si ya wanachama na mashabiki. Sasa kuna shabiki ambaye akanipangia mechi ya kufanya.
Sasa unaweza ukapigwa kadi nyekundu.
Na nani? Wewe unaona timu gani duniani nasema tumtaki ushabiki? Haipo. Kwa mwanangu bana, kuelekea Pacome Day itakuwa ni siku muhimu sana kwa wananchi.
Ni haki yako hiyo.
Tena nitumie fursa hii kuwapa salamu. Wananchi, huo ni mchezo muhimu vibaya mno. Mnachotakiwa kitu cha kwanza cha kufanya, mkate tiketi, mjitokeze kwa wingi uwanjani, ikiwezekana tieni bleach, mkamsapoti timu yenu. Yanga hii ni mechi muhimu sana mwanangu kwao.
Mechi ya maamuzi.
Mechi ya maamuzi afu ni mechi ngumu.
Hapo hapo nyumbani.
Ina maana Yanga akitoboa hizi pointi 8 ana advantage, anatafuta suru moja tu. Na akimua Belouizdad, Yanga ameenda.
Unaona uhai huo upo?
Yanga ana quality ya kumfunga Belouizdad. Anayo.
Alikula tatu kule kwake.
Mechi ya kisasi.
Mechi ya
Sasa wewe niambie, Belouizdad alimuua 3, lakini mashuti on target kapiga Yanga. Haya. Nini ile wanaita amemiliki yeye mpira. Ball position anaongoza yeye. Kila kitu amewazidi, lakini alichowazidiwa wenyewe walifungwa tu. Kwa ina maana hii itakuwa ni mechi ngumu na mechi ya kisasi. Na Belouizdad kwa Mkapa hawezi kutoka.
Belouizdad.
Kwa Mkapa hawezi kutoka. Na mimi nitakuwepo.
Na wewe?
Nitakuwepo.
Na bridge litapakwa.
Bridge hela sina wanangu. Naitamani kweli yani. Naitamani sana ile bridge.
Pendeza sana.
Vibaya mno. Yaani tena ningeandika hata hapa Pacome. Yaani nikipaka bleach naandika. Yaani ule muonekano wa kistar sana mwanangu.
Muonekano?
Wakishua. Yaani we ukinyoa ukaweka bleach we tajiri. So mnyoa bukujelo ule. Yaani ile bleach na kunyoa kaambia labda 80,000, 60,000, 70,000 bleach na kunyoa. Kwa sababu kwa hizi nywele zangu zikapakwa hata mara 6 hadi iwe kama vile.
Sasa tunakupaka hata chokaa Mchome.
Ndio hivyo. Pacome Day Mchome nitakuwepo. Lazima.
Mapema kabisa.
Vibaya mno. Tena nasema hivi, wananchi mimi nitakuwepo.
Pacome Day.
Itakuwa ni siku moja ya burudani moja mbaya, kwa sababu itakuwa Jumamosi I think.
Nadhani itakuwa Ijumaa fulani. Weekend.
Kama sio Juma, itakuwa weekend nice. Yaani ikiwepo pale, oh my God. Mchome niko pale afu mara Pacome kati ya msumari na inuko na shangilia Pacome. La sana.
Na jezi yako ya
Kwani ni shida jezi? Jezi sio shida. Yaani ile Pacome Day, I think walichokibuni Yanga ni kitu sahihi.
Kwa nini?
Kwanza inamtia motivation. Unajua sisi tulijaribu unajua kwa na Pacome Day sisi tukaweka mgeni rasmi Kibudi na tukala 5.
Kibu.
Mgeni rasmi, siku ya mgeni rasmi tukala chuma 5.
Kandaji kakando.
Kandaji akakandwa chuma 5. Kwa Yanga kwanza alivyoanza hizi day day hajawahi kupoteza. Siku ya GSM Day walishinda. Haya, wakaja siku ya Aziz Ki Day, Ki Day wakashinda. Kwa I believe hata hii Pacome Day watashinda. Watashinda kabisa. Yaani mwanangu sikia, wanashinda Yanga, wana kikosi.
Wanapita.
Yaani mwanangu, yaani swala naliongea linanitouch sana moyo wangu.
Kwa nini Mchome yani wanasema una uhakika zaidi na kikosi cha Yanga kuliko cha Simba?
Sasa alitufunga goli 5.
Kwani tano zinatembea?
Sikiliza nakutajia. Alitulisha chuma 5, akamua Azam, akamua KMC. Ushaelewa? Haya, tunakuja sisi tuliofungwa 5. Aha, KMC nyau.
Azam nyau.
Nyao.
Kwa nini usiwe na uhakika na hicho kikosi? Wakati sisi tutoka nao Suluhu, yeye kawaua goli za kutosha.
Za kutosha.
Yaani goli za kumwagika. JKT aliyeuawa 5, sisi tumemfunga goli moja.
La mbinde sana.
La mbinde tena tunashikilia, tushazimia tunataka kuzipasua.
Mnajidondosha tu ma JKT watu wanakwenda.
Yani watu wanajidondosha jema JKT. Kwa lazima neno
Kwanza umeona ile reaction ya kocha kwenye michezo kama miwili hivi. Kocha kama na mind fulani hivi, anaona kama maelekezo ambayo anatoa kwenye uwanja wa mazoezi ya wachezaji hawatimizi.
nimwambie tu kocha Benchika, huwezi kumfundisha mawindo mapya mbwa mzee. Mbwa mzee huwezi kumfundisha mawindo mapya. Kama anaitwa kwa mlunzi, ukimpa jina Haji. Wale wachezaji wa Simba tayari umri umeenda. Benchika ingia kwenye mfumo wao wanaotaka wenyewe wacheze. Ukija na mifumo yako, timu itaendelea kufanya vibaya hadi dakika ya mwisho.
Kwani huoni mabadiliko?
Yako wapi?
Kikosi cha Robertinho na
Bora hata Robertinho timu ilikuwa inakaa nyuma ya mstari inashinda.
Acha.
Timu ya Robertinho imeshinda hadi goli 7. Hey.
Kwa bora mwenda zake.
Mwenda zake alikuwa anakaa hueni kidogo yule babu. Alikuwa anawaambia jamani, hii timu usipokaa nyuma ya mstari mnapasuka. Haya, wamemfukuza wameta Benchika. Sawa? Lakini vile vile mwendo mgumu.
Bado kitu hakijapata.
Bado wachezaji wamechoka. Onana yuko wapi? Onana haijulikani alipo. Wachezaji yani hivyo, yani bongo bana, mpira wa Simba wanatuchanganya.
Bongo yuko wapi?
Boko yule hata kikaa benchi haituathiri kitu. Haya, winga wetu, winga Tereza, Su hayupo.
Uliuliza jibu lako, hamna jibu.
Si hamna tale nijibu Onana yuko wapi. Kwa by the way kwamba tujipange na msimu ujao. Msimu huu tushaumaliza mwendo.
Kwa kumalizia kabisa, mshambuliaji Gwede, watu wanasema kama wamepigwa hivi yani.
Yanga walivyokosa striker before alivyokuja Gamondi, unajua Nabi alivyoondoka, alivyoingia Gamondi, Nabi na ndo Mayele kipindi ameondoka, si ndio? Kwa hiyo walichokifanya Yanga, Gamondi alitengeneza viungo kuja kuwa wafungaji kwa sababu tutakuwa wana striker. Unaelewa vizuri? Ndio maana unaona Aziz Ki ana goli nyingi, Maxi, ushanielewa? Anakuja muda, anakuja anapanda naye ana goli za kutosha. Ushanielewa vizuri? Pacome anafunga. Kwa sababu gani? Waliandaa hayo mazingira. Yanga striker sio tatizo kwao. Wafungaji wa Yanga ni viungo. Ushanielewa? Na I believe kupitia viungo wao Yanga anachukua ubingwa na Gwede hivyo hivyo, hata kama anasema anarukaruka, sio ana mikimbio ya minyato, hivyo hivyo anachukua ubingwa na hivyo hivyo anaingia robo finali.
Yanga hii kundi lile lilivyo gumu
Kabisa. Kundi la kifo, lakini Yanga anatoka. Nawaamini sana wananchi, wanajitihada, wanajituma. Yanga ndio ina beki bora nchi hii. Yanga ndio yenye forward, yani yenye kiungo bora. Yanga ndio timu yenye golikipa bora. Unajua Diarra anacheza namba 3 pale.
anacheza,
Anacheza nafasi ya golikipa, anacheza nafasi ya namba 5 na 6.
acha mchome.
Diarra akiwepo anapandisha mashambulizi. Haya, Diarra pia anacheza nafasi ya maelekezo. Anacheza na anatoa maelekezo, weka pale, weka pale, weka pale. Ushanielewa?
Kurudi kurejea kwa Aziz Ki pamoja na Diarra kumeongeza kitu kikubwa katika kikosi cha Yanga.
Baya mno. Diarra namba 4 ile anaikava vizuri na namba yake ya ukipa anaikava. Unajua Diarra wanamfungaga magoli yale ya kuning'iniza kwa sababu anakuwa yuko namba 4. Hayupo golini. Kwa hiyo sasa Djigui Diarra ukiwa naye katika kikosi chako, maana ni mchezaji ambaye anacheza namba 2, anakaba na anacheza.
Neno lako la mwisho
Neno langu la mwisho kwa wananchi, tukaujaze uwanja wa Mkapa, Boss Daddy anakufa.
Pacome
Pacome tutie vibleach. Etie bleach.
na neno lako kwa wanamsimbazi wenzako.
Wanamsimbazi wenzangu bana, tukubaliane na ukweli. Timu yetu bado tunajitafuta, kocha tunaye, wachezaji hatuna. Tujipe muda na tuwe wavumilivu, kila kitu kitawezekana.
Fred Michael Mali ile.
Mali ya mchongo.
Shukrani.
Haina mbaya kaka. Sasa nataka unipigie.
Kapi.